Iwe popote pale unaponitazama duniani. Tuna jukumu kubwa siku ya kesho Jumamosi ya tarehe 30, jukumu makuu matatu. La kwanza likiwa ni kuombea taifa letu la Tanzania katika kipindi hiki ambapo tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu, lakini pia tuna harambee kwa ajili ya chombo chetu kipya cha habari cha Huduma ya Ukombozi Radio na Huduma ya Ukombozi TV, ambao siku ya kesho pia tutazindua sera ya vyombo vya habari vya Huduma ya Ukombozi. Lakini pia tutakuwa na ibada ya chakula cha uponyaji, ibada ya chakula cha uponyaji. Umuhimu wa kuombea taifa letu la Tanzania ni jukumu la kila mmoja, kwa sababu sisi kama wananchi au sisi kama watu wa Tanzania hatuna mahali pengine pa kwenda amani ikitoweka, na hakuna lolote unaloweza ukalifanya bila amani. Hakuna unaloweza kulifanya bila amani. Mara nyingi huwa ninazungumza ninasema ya kwamba mara nyingi nazungumza huwa nasema ya kwamba ili maendeleo yaje mahali lazima amani iwepo. Ili ufanye jambo fulani uone matokeo yake lazima amani iwepo. Ili uvuke kwenda mahali fulani lazima amani iwepo. Amani ikitoweka huwezi kufanya chochote. Ukikosa amani huwezi kusafiri kwenda mahali popote, huwezi kukusanyika kama utakavyokusanyika kesho, huwezi kuongea hata na ndugu yako, huwezi kwenda kumsalimia hata shangazi yako wala ndugu yako. Muhimu mkubwa wa kuliombea taifa, kila mmoja asimame, pamoja na kwamba kesho tutaliombea taifa. Nawe pale pale ulipo ni vizuri ukaliombea taifa lako. Mimi kama Rabieli au kama Nabii Rabieli sina mahali pa kwenda, hapa ndio nchini kwangu, lazima niilinde amani kwa nguvu zote. Lakini la pili, siku ya kesho pia tutashiriki chakula cha uponyaji. Chakula hiki cha uponyaji, kitabu cha Marko sura ya 8 mstari wa kwanza. Inawezekana ukajiuliza chakula cha uponyaji kikoje? Chakula cha uponyaji, Yesu alipokaa na wanafunzi wake, unaweza ukasoma ukiwa na muda kitabu cha Marko 8:1 na kuendelea. Anazungumza kwamba siku moja Yesu alikuwa na mkutano, ikafika wakati anaondoka, lakini watu walikuwa wana njaa. Yesu akawaambia wanafunzi wake, tukiwaachia watu wakienda watazimia njiani. Wanafunzi wakasema, tutawezaje kuwashibisha watu wao wengi hapa nyikani? Yesu akawauliza, mna mikate mingapi? Wakasema 7. Akaipokea ile mikate akaibariki, ikaongezeka, watu wakaketi, akawapa. Lakini pia walikuwa na visamaki vichache, navyo akavibariki, akawaambia wanafunzi wake waandikie mkutano. Watu wakala, zingatia hiyo, watu wakala wakashiba. Akasema, okoteni mabaki yaliyobakia. Kwa nini chakula cha uponyaji? Kumbuka chakula kile ambacho Yesu aliwapa watu hakikuwepo katika majira yale. Roho ya kuongezeka ilitokea baada ya Yesu kugusa kile chakula. Kipo chakula cha siku ya kesho ambacho kitaachiliwa nguvu ya Mungu. Utakapokuja kushiriki tu, neema ya Mungu itaongezeka katika maisha yako. Kama roho ya maongezeko ilikuwa haipo kwenye eneo la kifedha, eneo la kiafya, eneo la kiuchumi, sasa itaenda kupatikana kwa neema na uwezo wake Mungu aliye hai. Kwa siku ya kesho mapema, hakikisha unafika kuanzia saa 2 hapa katika ukumbi mkubwa kabisa wa Huduma ya Ukombozi unaopatikana hapa Maji ya Chai, kituo anachokiita Sabato. Unaposhuka hapo, uliza tu Huduma ya Ukombozi, kila mtu anaifahamu. Lakini pia siku hiyo pia kesho tutazindua sera ya chombo cha habari ambacho ni cha Huduma ya Ukombozi FM, itakayoambatana na harambee kubwa ya kutoa sadaka maalum kwa ajili ya kununua baadhi ya vitu kukamilisha ili tuweze kukianzisha kituo hicho. Kwa hiyo siku ya kesho tutafanya uzinduzi wa sera ya vyombo vya habari ikiwemo TV, lakini pia na radio. Wengine sitawataja, wengine watakuja kuwaona, lakini nilialika waimbaji kutoka Dar es Salaam. Nayemuona kushoto kwangu ni Upendo Nkone, nafikiri wengi mnamfahamu. Kulia kwangu ni Enoch Jonas, maarufu anamuita Zunguka. Ehe, ndio nimewalika kwa ajili ya tukio hilo kubwa ambalo utakuwa na wengi tu wakubwa, lakini kwa sasa sitawazungumza. Utakapofika ukumbini utawaona siku ile ya kesho kuanzia saa 2.
Asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa Enoch Jonas maarufu kama Zunguka Zunguka. Nashukuru Mungu kwa kupata hii nafasi kuweza kuwa mmoja wa wahudumu wa huduma itakayofanyika hapo kesho pale kwenye ukumbi wa Ukombozi. Nipende tu kuwakaribisha watu wote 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 popote pale ambapo mnatupata ya kwamba kesho kuanzia asubuhi kabisa Jumamosi, kwa kweli itakuwa ni siku ya kipekee sana, na mimi kama mtumishi wa Mungu kwa upande wa uimbaji nimejiandaa vizuri, nimemwomba Mungu nikiamini kabisa kwamba watu wa Mungu mtakapokuja basi mtabarikiwa na nyimbo, na ninaamini kabisa nyimbo ambazo tutakwenda kuimba kesho Wema wa Mungu umenizunguka, bado naendelea, acha nivimbe na zingine nyingi. Naamini kabisa utabarikiwa sana. Kwa hivyo niwakaribishe, karibuni sana. Kama alivyosema mtumishi wa Mungu Nabii Rabieli, ni kwamba tumejiandaa vizuri, tumemwomba Mungu, tunaamini Mungu anakwenda kutubariki kila mmoja wetu. Kwamba.
Tunawakaribisha kwenye tukio la kesho, ni kubwa kwa kweli. Ukiona tumeletwa na mtumishi wa Bwana, tuko hapa, tumeheshimu ule mwaliko na tumejipanga. Cha msingi, Roho Mtakatifu atakuwa mgeni rasmi kesho kwa ajili ya kuwahudumia watu wake, na Mungu ni mwaminifu sana. Karibu, karibisha na mwingine. Tunaanza asubuhi mapema. Jipange tu, amua tu kwamba kesho ni mtoko wa kwenda nyumbani mwa Bwana. Njoo uone kwa macho yale ambayo Mungu amelifanyia kanisa lake na ambayo anaendelea kuyafanya na atakayoyafanya kesho. Mungu awabariki sana. Usifurahi juu yangu, adui yangu, niangukapo mimi nitasimama tena. Utasimama tena. Amen.